Kwingineko, baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio wamepuuzilia mbali madai kuwa kujitosa kwa kinara wa muungano huo Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha kuwania uwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika kutasababisha migawanyiko na kusambaratisha muungano huo. Wakiongea jijini Nairobi, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walisema kuwa muungano huo ni imara, huku wakitilia mkazo miito ya kuungwa mkono kwa harakati za Raila za kuwania wadhifa huo.
Baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio wamejitokeza kuutetea muungano huo dhidi ya madai kuwa huenda muungano huo ukasambaratika iwapo kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika. Wakiongea jijini Nairobi na katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, viongozi hao ambao walihudhuria ibada za makanisa na baadaye kuzuru soko la Kenyatta walisisitiza kuwa muungano huo uko imara na kuteuliwa kwa Raila katika tume ya muungano wa Afrika hakutasambaratisha muungano huo.
Baba yako ni baba yako, akuwe Australia, akuwe Canada, akuwe Addis Ababa, baba ni nani? Baba, si ndio? Nataka niwaambie kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hakuna mahali baba ameenda. Kwani ni mara ya kwanza baba kwenda safari?
Tutaendelea kusimama imara na tunasimama na Wakenya.
Opposition will always be there. Hata tumeona revolutions zinaweza anzishwa hata na mtu anauza umbrella. Opposition can come from even media or even anyone, even teachers can form an opposition wing na ikue vigorous. So si lazima watu wasiogope opposition, we are still united, na mwananchi ndio ule anaangalia vile kazi inafanywa.
Aidha, walitoa wito kwa viongozi wengine walioko katika muungano wa Azimio kutoshinikizwa kuhamia katika miungano mingine ya kisiasa na badala yake kuangazia kuimarisha muungano huo. Viongozi hao wa Azimio walikariri miito ya kutaka kupunguzwa kwa gharama ya maisha, huku wakitaka bunge kutoidhinisha mswada wa nyumba za gharama nafuu wa mwaka 2023 ambao uko bungeni.
Bei ya sukari warudishwe wapi? Chini. Bei ya unga warudishwe wapi? Chini. Eh? Sio? Tafadhali, bei ya simu warudishwe wapi? Chini. Wapi? Chini. Bei ya mafuta warudishwe wapi? Chini. Na hii bili yao wanasema ya kwamba wanaleta kwenye bunge. Sisi ikifika kwa bunge tutaipinga, tutaiangusha.
Mimi naomba tu kitu kimoja. If you must vote on that unfortunate thing, vote against it. That is our party position kama Azimio la Umoja One Kenya.
Wamekutana Naivasha leo kuunda jama vile wataongeza kodi ikifika Tuesday next week. Sisi tumekuja hapa Kenyatta kusema hiyo bill wanataka kuleta ya housing, wajue ikifika kwa bunge it will be dead on arrival. Tutaangusha mapema mapema.
Siku ya Alhamis, muungano huo unatarajiwa kufanya mkutano wa wabunge walio katika muungano huo ili kupanga mikakati zaidi ya namna ya kukabiliana na kile walichotaja kuwa sheria za kukandamiza. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.